Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu tena. Nitakwenda kuhusu habari ya unapoota ndoto iwe mbaya au nzuri, ufanye nini? Ukiota ndoto ambayo ni mbaya, number one, usipate shida na watafsiri. Ndoto mbaya inyime mwili. Kwa mujibu wa Yohana 1:14 kwamba neno akavaa mwili akakaa kwetu, tukaona utukufu wa mara pekee, amejaa neema na kweli. Inyime mwili. Namba mbili, ukiota pia nzuri ambayo inaonyesha unapata mafanikio, unapata pia upenyo, mambo ni mazuri, hiyo pia ivike mwili ili uweze kuona utukufu kwenye mwili Mungu anapojifunua kupitia ndoto. Cha tatu, ukiota ndoto ya namna yoyote alafu ukawa uikumbuki, ukiwa uikumbuki, omba maombi haya. Timotheo wa pili mlango wa pili 26, unaomba toba ili upate ufahamu. Ukipata ufahamu, ufahamu utakupa majibu ya hiyo ndoto. Ufahamu ni mwalimu, atakuelekeza namna ya kupata majibu ya ndoto. Daniel aliomba rehema kwa Mungu na akapata tafsiri ya ndoto. Kwa ukiomba rehema unapata tafsiri ya ndoto uliyoiota. Shalom, shalom. Sasa kuna watu wengi ambao mliingia maombi na mmeomba maombi, lakini mpaka saizi hapa ni kama wanahisi kwamba hujajibiwa na kama Mungu amenyamaza. Kuna upinzani mkubwa wa kupingwa kwenye maombi, lakini pia kuna upinzani wa majibu kukufikia. Sasa unapofika hatua ya kuomba maombi, hakikisha kwamba unapoomba maombi, jambo la kwanza, omba kwa ufahamu. Maanake Mungu huwa hajibu maombi, Mungu anaujibu ufahamu. Danieli mlango wa 10 ule mstari kuanzia wa 11 na kuendelea, anasema kwamba tangu siku ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu, maombi yako yalisikiwa, maneno yako yalisikilizwa. Lakini mfalme wa Uajemi alimpinga kwenye anga siku 21. Kwa hiyo ikabidi Danieli akawa anaomba sasa majibu kumfikia, kwa sababu ashapata majibu, lakini majibu kumfikia kwa na upinzani. Kwa kuna upinzani kwenye maombi, kuna upinzani kwenye majibu. Zakaria 4:6 nasema si kwa uweza, si kwa nguvu, bali kwa Roho yangu asema Bwana. Nani mlima mkubwa wa Zerubabeli utakuwa tambarare? Kumaanisha kwamba Mungu anajibu maombi, lakini kuna upinzani wa kufikiwa na majibu. Kwa hiyo unapotaka kujua kwamba umejibiwa maombi ni amani ya kile kitu unakiombea. Ukiomba maombi yoyote ukapata mpaka na amani, hicho kitu umejibiwa. Ukikosa amani, hicho kitu hujajibiwa bado. Kwa hiyo shughulika bado na kufuata mpaka pate amani. Ukiwa na amani na majibu nje uyaoni, vunja beria. Zakaria 4:6, vunja beria, milima yote iwe tambarare na upate majibu. Shalom, shalom. Kuhakikisha kwamba unaomba maombi haya hapa ili upate upenyo, kusukuma push majibu ya kufikie, lakini pia moyo wako usikilize, maanake Mungu huwa ajibii nje kwanza. Mungu anajibia kwenye moyo. Moyo ni mahali pa mapokezi, ni airport ya kupokea majibu. Kuhakikisha kwamba unapoomba majibu yote yanatua kwenye moyo, alafu ndipo unaweza kwenda. Shalom, shalom, watu wa Mungu. Amen.